Billnass na Idris Sultani wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana utani. Nadhani kwa watu wanaowafuatilia wanafahamu, ukiona wameandikiana vitu huko usichukue serious sana, kwa sababu wao ni sehemu ya maisha yao kwenye mazingira ya utani. So leo Billnass ameamka na kuposti ile picha ambayo inamuonyesha Idris Sultani akiwa ameshika ile hundi baada ya kushinda Big Brother, na hapa alilipwa kipindi hicho dola 300,000 kwa kushinda Big Brother. Ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi Disemba mwaka 2014. And then akaandika, hongera sana Idris Sultani, kipindi unashinda nilikuwa bado niko mwaka wa kwanza chuo, sikuwa na simu, ila hongera sana kwa ushindi mkubwa. Sisi kama Watanzania tunajivunia ushindi wako, taifa limejivunia vijana wenye uthubutu na ari ya kujituma kama wewe. Wewe ni mfano wa kuigwa. So najua hiki anachokifanya hapa Billnass ni kama sarcasm, Anampaka Idris mafuta kwa kutumia mgongo wa chupa. Unakumbuka story ya hizi hela kwamba zililiwa na Wema zikaisha. Idris baada ya kushinda alitumia kwa wanawake na baadaye akafilisika kabisa. Yeye mwenyewe alikuja kusema kwamba hizi hela hakuwahi kufanya kitu cha maana. Zaidi ya milioni 500 huko. So baada ya kuweka hivyo, Ommy Dimpoz amekuja kucomment hapa akiandika hivi, baada ya ushindi ndo akakutana na Wema. Wema akaja kujibu hapa, naona kamind, akasema Ommy Dimpoz, sipendi ugomvi, sijawahi kula mia yake, yeye mwenyewe anajua. So ndio hivyo, na kwenye comments hapo kipita watu wengi wanacheka sana kwa hiki ambacho Billnass amekifanya kwa Idris Sultani. Sijui Idris atakuja na comeback ya aina gani. Unajua hawa ni watani wa jadi, kwa hiyo vitu vyao usiviingilie sana. Wameshazoeana wenyewe kubomoana kama hivi. Nitakusomea comments chache hapo uone namna ambavyo watu wamereact kwenye hii post ya Billnass akimfanyia haya masiara Idris Sultani. Huyu mmoja ameandika, Wema kama duduasha, kapiga mpunga wote umeteketea, kamwacha mwamba kapuku. Idris naye amekuja hapa ameandika, nipeni muda huu, ni wakati wa kikao cha familia tukijadili jibu langu ili lisiwe jibu la hasira kali. So anajipanga kuja na comeback kumjibu Billnass kwa hiki ambacho amekifanya. Mwana FA amecheka. Mwana mwingine ameandika, baadaye Ommy Dimpoz akatengeneza nyimbo inaitwa Wanjera, akakutanishwa na hizi hela na Wema. Mwingine kaandika, kipindi hicho wadada walikuwa wanaona mkate, baadaye kageuka bumunda. Mwingine ameandika wazee wa exchange rate. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments kureact kutokana na hiki ambacho Billnass amekiandika kwa Idris Sultani. Lakini kwa Wema imekuwa ni shida, na ukiangalia hata comment yake hii ni kama anaendelea kusema, amekuwa akisema pia mara zote kwamba hajawahi kula hata mia ya Idris kwenye hizi pesa ambazo alishinda kwenye Big Brother. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.